Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Monsinyo Simone Renna kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Wakleri. Hadi kuteuliwa kwake, Monsinyo Simone Renna alikuwa ni afisa mwandamizi katika Baraza la Kipapa la Wakleri. Itakumbukwa kwamba Monsinyo Simone Renna anachukua nafasi ya Monsinyo Andrea Ripa aliyeteuliwa hivi karibuni na Baba Mtakatifu Francisco kwa katibu mkuu wa Mahakama Kuu ya Kitume na kumpandisha hadhi na kuwa askofu. Monsinyo Simone Renna, katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Wakleri, alizaliwa tarehe 10 Julai mwaka 1974 jimbo kuu la Lecce, kusini mwa Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 29 Juni mwaka 2004 akapewa daraja takatifu ya upadre. Baadaye alijiendeleza katika masomo ya juu katika sheria na taratibu za uendeshaji wa kesi mahakamani katika chuo kikuu cha kikatoliki cha Sacro Cuore Milano, na hatimaye akajipatia shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa kutoka chuo kikuu cha kipapa cha Laterani. Katika maisha na utume wake kama padri amewahi kuwa paroko, mkurugenzi wa idara ya utume kwa vijana pamoja na idara ya kichungaji chuo kikuu, hakimu wa mahakama ya kikanisa na chansela. Kuanzia tarehe mosi Oktoba mwaka 2019 aliteuliwa kuwa afisa mwandamizi Baraza la Kipapa la Wakleri, na tarehe 9 Februari 2022 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi Baraza la Kipapa la Wakleri. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Kuwahubiri wote wajue neno lake, wajue neno lake ili waokoke. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Kutangaza mwaka wa Bwana na kuwahubiria mataifa habari njema. Kutangaza mwaka